Bibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya mambo ya uganga, juu ya nguvu za asili, mambo ya uganga, ujue uganga ni nini, mtu unapokuwa na majini ya uganga yanaanzaje mpaka kuwa mganga, lakini pia ujue kwamba mganga mzuri ni yupi, kwa nini kuna waganga wanawashughulikia watu kisha watu hawafanikiwi, shida inayokuwa inasumbua ni nini? Hayo yote utaweza kuyafahamu kwangu mimi Dr. Mandoto. Itambulike kwamba tunaposema uganga tunazungumzia kwamba ni vitu vya asili, ni miongoni mwa nguvu za asili ambazo mwanadamu huwa anazipata kwa kuzilisi ama kwa kupata mpandukila, kwa kupata tunu, kwa kutunukiwa. Vitu vyote hivyo vinawezekana. Kwa hiyo siku ya leo uelewe kabisa unapozungumza mimi Dr. Mandoto nikijizungumzia mimi namna ya uganga wangu ulivyopatikana. Mimi baba yangu, mama yangu, babu zangu wote walikuwa ni waganga, na walikuwa ni waganga wanayesaidia watu kuweza kuondolea shida za majini, mambo ya uchawi, mambo ya kuweza kuwasaidia watu kwenye biashara zao, kwenye kazi zao. Kwa hiyo nguvu hiyo imesafiri kupitia DNA na vizazi mpaka leo imekuja kutua kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, na mimi naamini nitaendelea kufanya hivi, na mimi pia nguvu hiyo itasafiri kupitia DNA, kupitia vizazi na vizazi. Kama sio watoto wangu, wajukuu zangu watakuja kuwa nao ni waganga na wataweza kusaidia watu. Sasa nguvu hizi mara nyingi zimeshikwa na mambo ya majini na pia zimeshikwa na mambo ya mizimu. Tunaposema mizimu, tunamaanisha kwamba ni wale wazee waliokuwa na karama na uwezo ambao walikuwa wanaweza kusaidia watu, ambao walikuwa ni machifu, walikuwa ni viongozi, walikuwa ni watu wenye uwezo mbalimbali wa kuweza kuwasaidia watu. Watu wale wanapokuwa wanakufa, wanapoondoka hapa duniani, nafsi zao huwa zinabakia na zile nguvu, na zile nguvu zinakuwa zinasafiri. Kwa hiyo zinaposafiri, sisi binadamu tupo kama minara. Kwa hiyo kama mtu na wewe una karama, unaweza ukapata nguvu hizo ambazo zinakuwa zinasafiri kutoka kwa mababu na mababu na zikaweza kufika kwako wewe, zikaweza kuwa ni msaada. Kwa mfano mimi Dr. Mandoto naweza nikalala usiku nikapokea ndoto, nikaelekezwa jambo, na lile jambo ninapoamka nikalitekeleza linakuwa liko vile vile na ninaleta nguvu zile zile. Kwa mfano naweza nikaambiwa kwamba chukua mti fulani na mti fulani, nenda ukauchanganya, itakuwa ni dawa ya kutibu kitu fulani, na nikichanganya hivyo nikikupa dawa hiyo inaweza kukusaidia. Kwa mfano naweza nikapata mtu ambaye ana matatizo ya kichaa, mimi mwenyewe Mandoto kama Mandoto labda nikawa dawa hiyo sijui, lakini ninapotambika, ninapofanya matambiko, basi ile mizimu inaponiletea ndoto, inaponipa sauti za kunielekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mgonjwa huyo ataweza kupata dawa na dawa yake ni hii na hii na hii, na mimi nikitekeleza hivyo, basi hiyo inakuwa ni dawa ya kumponya mtu mwenye shida. Na ndio maana tunajivunia kusema kwamba mimi ni bingwa wa tiba za asili Afrika. Lakini si mimi Dr. Mandoto tu, uganga upo wa makabila pia, hiyo ieleweke. Kuna uganga wa Kizigua, kuna uganga wa Kifipa, kuna uganga wa Kindengereko, kuna uganga wa Kibena, kuna uganga wa Kihehe, kuna uganga wa Kimatumbi, kuna uganga wa Kimasai. Hizo zote ni koo na ni jadi ambazo zipo na watu wanaweza kusaidiwa watu. Lakini sasa itambulike kwamba wapo watu ambao wametelekeza hizi jadi kulingana na mambo ya dunia ilivyokwenda mbele. Kuna watu wameacha hizi mila, wameacha hizi jadi, na hii inakuwa ni shida sasa katika hizo koo. Na ndio maana leo unaweza ukakuta kuna mtu anasumbuliwa na majini, lakini huyo mtu ukiangalia katika nyumba yao au katika familia yao kunakuwa hakuna mambo ya uganga. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie, ukiona wewe unasumbuliwa na mambo ya jadi, ya mila, majini yanakusumbua, ukae na kujua katika familia yenu, katika koo yenu, huko miaka ya nyuma kulikuwepo na mtu mwenye karama na uwezo. Kwa hiyo zile nguvu zinasafiri, zinakuja kwako wewe, zinakuamsha, kwa sababu wewe kama kizazi cha huyo familia au cha hiyo koo unakuwa una uwezo wa kunasa mawimbi ya majini, unaweza kunasa mawimbi ya mizimu, na ndio hayo yanayokuwa yanaamsha sasa hiyo nguvu ya kutaka iamke ndani yako iweze kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiteswa, wakiteseka na mambo ya majini, na wanakuwa wanafika kwa baba zao, kwa mama zao, kwa babu zao, wanawaambia vitu hivyo sisi hatuna, hatuvijui vitu hivyo vimetoka wapi, na wao wanaona kama ni uchawi, labda ni majini yametoka wapi, labda mtu huyu amerogwa, lakini kumbe mtu yule, wale watu walitelekeza zile jadi, yule mtu anakuwa anasumbuliwa na ile minara ya nguvu za majini na mizimu ambayo imesafiri karne na karne. Itambulike nguvu haifi, itambulike karama haifi. Anayekufa ni mtu, mtu ndo anakufa, ule mwili unaacha nafsi na mwili unazikwa, lakini nafsi ya yule mtu inakuwa inaishi, nafsi ya yule mtu inakuwa inadumu milele na milele, na nafsi zake na nguvu zake zinakuwa zinasafiri kutafuta vizazi vyake. Kwa hiyo kama wewe unasumbuliwa na majini, kama unasumbuliwa na mambo ya majini na mizimu na unaona huna msaada, mimi Dr. Mandoto naweza kukuongoza. Kwa bahati nzuri sisi tunaweza kuwasiliana kupitia mambo ya majini na Mizimu tuna uwezo. Kwa mfano mimi Dr. Mandoto ni Mzigua, naweza nikamtibu mtu anayesumbuliwa na mizimu ya Kihehe, anayesumbuliwa na majini na mizimu ya Kihehe na uganga wa Kihehe, mimi naweza kumtibu. Kwa mfano kama mimi ni Mzigua, kama kuna Mzigua anayesumbuliwa na majini na mizimu, anaweza kwenda kwa mganga wa Kihehe na akaweza kutibiwa, kwa sababu katika mambo ya majini na mizimu kunakuwa kuna nguvu zinazoshabihiana, kwa sababu mimi naweza nikaangalia nikajua huu ni mzimu wa Kihehe unaomsumbua huyu mtu, na tiba zake ninazielewa zinakwenda, kwa sababu tuna utaratibu, tuna linki za kuweza kusaidiana na kuweza kuondoleana matatizo. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na majini, kama unasumbuliwa na mizimu ya kabila lolote lile, umehangaika labda haitambuliki katika koo yenu, umekosa msaada, itambulike mizimu inapokosa msaada na zile nguvu zinakuwa zinamzidi mtu, anaweza akachanganyikiwa akapata kitu kinaitwa kichaa. Watu wakaanza kutibu kichaa, kumbe mtu anayemsumbua ni mizimu ya uganga ambao ni mababu na mababu na imeachwa karne na karne. Sasa inasafiri zile nguvu zinakuja kunasa, kwa sababu huyu mtu ni kama mnara na nguvu zile huwa hazina uwezo wa kuweza kuacha kufuata ile familia na koo, kwa sababu sisi Wazigua tunasema mizimu ni ng'ombe alonda mikumbi yao, yaani mizimu ni ng'ombe wanatafuta zizi lao. Kwa hiyo hata kama mtelekeze, kwa mfano mimi Dr. Mandoto leo nikitelekeza uganga nikauacha nikautupa nikauchoma, hii haitaondoa maana ya hiyo nguvu kwenye maisha yangu. Hiyo nguvu itakuwa ipo, nitakuwa mimi ndio niliotelekeza tu, lakini miaka na karne na karne baadaye watoto wangu, wajukuu zangu, watukuu vangu, vilembo vyangu na kizazi changu vitakuja kuwa ni usumbufu na vitasumbuliwa na hivi vitu, hali ya kwamba wao wanakuwa hawavijui. Lakini jambo la faraja ni kwamba hata kama ulitelekeza uganga, hata kama mizimu yenu nyinyi mlitelekeza, hata kama labda kuna watu waliacha vitu hivyo havijulikani, utakapokuja kwangu mimi Dr. Mandoto nina uwezo wa kumulika hizo nguvu za asili na jadi, na nikafahamu kabisa wewe unaokusumbua ni mzimu fulani kutoka kwa baba yako au kwa mama yako, na tukaweza kukusaidia. Kwa hiyo kama wewe kuna ndugu yako labda anaopandisha majini, anasumbuliwa na mizimu, akipandisha anaongea vitu vya ajabu, mnakuwa hamvielewi katika familia yenu, labda huyu mtu anakuwa anataja madawa, nimeoteshwa dawa hii na hii na hii, na mkienda kwa mababu zenu wanakuwa hawaelewi, basi ukionana mimi Dr. Mandoto nitaweza kukusaidia, kwa sababu nitaweza kumulika na nikaweza kutambua hii ni asili iliyotelekezwa karne na karne, mababu na mababu huko nyuma, miaka mingi iliyopita, na nitaweza kukusaidia na wewe utaweza kuwa mganga. Lakini sasa nataka niende ni moja kwa moja nikuelekeze kwamba waganga tunatofautiana. Waganga sisi kuna vitu vinaitwa vilinge. Vilinge ni nguvu ambazo mganga anaweza kuzipata, kwa sababu itambulike nguvu za kiganga zimejipanga katika linki au zimejipanga katika madaraja au zimejipanga katika partition. Yaani mtu anakuwa ana nguvu fulani, kwa hiyo ile nguvu anafikia katika kiwango fulani. Sasa ili aweze kugraduate kwenda kiwango kingine, ni lazima kuna vitu vya kimila na jadi aweze kufanyiwa, ambapo vitu hivyo ndio tunaita vilinge, ndio tunaita matambiko. Sasa waganga wengi wakishapandishwa kilinge kimoja wakafanyiwa tambiko na wale wazee, wakakabidhiwa ule mkoba, unakuta anaanza kufanya kazi bila ya kurudi kule kwenye chanzo cha nguvu cha asili na kuweza kutambikiwa na kuendegezewa nguvu za kuweza kupanda vilinge ili aweze kufikia zile linki. Maana linki za uganga ziko saba, na linki hizi ni lazima mganga aweze kurudi kule kwao. Kwa mfano wewe ni mganga wa Tanga, wazee walikutambikia, labda ulikuwa unaumwa una matatizo ya mizimu, ukatambikiwa ukapewa mkoba, unakuwa ni mganga kwa linki ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kutibu mtu, anaweza ukatoa matatizo ya watu, wanaweza watu wakafanikiwa, lakini kuna vitu kiasili unakuwa huwezi kuvifanya. Hauwezi kutoa misukule, unakuwa hauwezi kumulika majini, unakuwa hauwezi kuwatoa watu majini, unakuwa hauwezi kuwafanya watu wakamiliki vitu vya kumiliki, nguvu zile za kuweza kuzicontrol na kuweza kuwasaidia watu. Kuna vitu unakuwa hauviwezi. Sasa changamoto iliyokuwepo, mganga akishapata nguvu ya kwanza tu ya kilinge cha kwanza, anakuwa anajipa vyeo, kila kitu anatibu yeye, na ndio changamoto tuliokuwa nazo sasa hivi. Kwa hiyo wewe kama umekwenda kwa mganga unashughulikiwa, unaona haufanikiwi, basi ukaenda kujua mganga huyo amepoteza nguvu kulingana kwamba harudi kule kwenye tambiko za asili na jadi, kwa sababu sisi waganga kabila lolote la uganga, kila mwaka lazima uganga utambikiwe, kila mwaka lazima dawa zikachumwe polini zitambikiwe na mizimu na majini na wazee wa mila waweze kuzitambikia ili kuamsha uganga huo na kukupandisha nguvu. Sasa waganga wengi hawafanyi hivyo, wanaloea mjini. Kwa hiyo ukae na kujua utakaposhughulikiwa na mganga kisha ukaona haufanikiwi, ukae na kujua kwamba kinachokusumbua ni huyu mganga amekosa nguvu kurudi kule kwenye kile chanzo cha nguvu. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto nina utaratibu, kila mwaka itakapofika mwezi wa 11 mpaka wa 12 huwa tunakuwa tuna tambiko za uganga kule Tanga ambao tunazifanyia kule Handeni kwa Msisi, saa ingine tutafanyia Handeni kule kwa Msangazi, wakati mwingine tutafanyia Handeni pale. Tunafanya matambiko haya ya waganga, tunakusanyika waganga wote ambao kutoka koo za uganga wa Kizigua, tunaweza kufanya tambiko hizo kwa ajili ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mwenye shida, mwenye matatizo, uliohangaika kwa waganga, unaosumbuliwa na majini ya uganga, unaoteshwa ndoto za kutibu watu, una majini yanayokusumbua, lakini majini yale yakiangaliwa yanaonekana ni mabaya, watu wanakwambia ni majini ya kichawi, labda yatolewa hayatoki, ukae na kujua ni majini ya uganga, nione Dr. Mandoto niweze kukusaidia. Mpaka hapo naamini utakuwa umejifunza na umepata elimu ya kutosha juu ya kujua namna ya majini ya uganga yanavyoweza na nguvu za karama za uganga zinavyoweza kusafiri kutoka vizazi na vizazi, zinavyoweza kulisiwa na hata zikitelekezwa kwamba zina uwezo wa kuweza kuja kusumbua baadaye. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na mambo ya mizimu, unasumbuliwa na mambo ya uganga.
Unataka kuwa mganga, labda unataka kuwa mhina, pia tuna waganga tunaweza kuwafundisha. Unaweza kuwasiliana na Dr. Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655942428. Namba yangu nyingine ni 0763381885. Unipigie namba hizo kama unataka kuwa mganga, kama una ndugu yako anasumbuliwa na mambo ya majini, kama una ndugu yako anasumbuliwa na mambo ya mizimu, kama kuna mizimu ya uganga wa aina yoyote ile, labda familia yenu ilitelekeza huko nyuma, hamjui nini cha kufanya, labda una mkoba ulioachiwa, hujui unaaguaje, hujui unawezaje kuchuma dawa zake. Ukifika kwa Dr. Mandoto nitaweza kuamsha mkoba pia uliokuwa hauna nguvu na ukaweza kupata nguvu. Mpaka hapo naamini umepata elimu ya kutosha. Asante kwa kunisikiliza.